Dodoma ni sehemu ambapo ni maarufu sana na panaendelea kuwa maarufu kwa sababu iko part of Tanzania, lakini moja ya watu ambao wamesababisha kwenye mziki pawe maarufu na pawe hot kwa sasa hivi wa mwaka 2018 kiukweli ni Moni Centrozone. Ukisikia Majengo Sokoni, in your mind you go straight to Dodoma, unamtafuta Moni yuko wapi, unampata huyo hapa. Sijui kwa nini aliwaza awe anaitumia sana hiyo Majengo Sokoni. Why?
Majengo Sokoni kwanza ilikuwa ni haipo kabisa, yani hiyo identity. Lakini nakumbuka kwenye nilikuwa na nyimbo Akili Kuu, kuna mstari nilikuwa nasema nikupeleke Majengo Sokoni kwetu Domtown, nilikuwa nimeitaja tu kama kwenye mstari. Na baada ya hapo sikuendelea kuitumia tena, ikaja kwenye nyimbo ya Usimsahau Mchizi, ambao nilikuwa verse yangu ilikuwa nasema natokea kule mzazi alikonlea kwa kuuza gongo. Sasa kile nilivyokuwa nikirekodi na Bin Laden, ule mstari ulikuwa ni mrefu, umeelewa? Akaniambia hapa inabidi uedit maneno, upunguze maneno. Sasa kati nakaa na tafakari maneno booth, afu jamaa ameshaanza kubonyeza sehemu, intro imeanza, yani tayari tuna record. Natokea kule na ubadilishaji. Nikaona bora nihitaji exactly place inayotokea, natokea kule wapi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikaja nikasema tena ile Majengo Sokoni, na ilikuwa kwa punch kubwa sana.
Yeah.
Yaani Bin Laden mwenyewe kwanza akacheka sana, na kila mtu alikuja akisikiza nyimbo baadaye ndo kawa mtu kama ananitania, mtu akiniona Majengo Sokoni, unajua Majengo Sokoni.
Yeah. Yeah.
Na by the way ilikuwa ni verse ambayo ilimsurprise hadi Roma, kwa sababu ile verse nilibadilisha asubuhi wakati ndo tunaenda kushoot jioni.
Okay.
Kwa wakati tunashoot naye ndo akaanza kuisikia.
Kwa nini ulibadilisha?
Kwa sababu kuna na Roma alikuwa ameniambia nibadilishe verse wakati tuna rekodi. Nilikuwa nimerekodi verse zangu nyingine mbili kwenye ile beat.
Okay.
Akaniambia nitafute verse ambayo itakuwa na maneno ya Kiswahili mengi, Kiswahili fasaha.
Yeah.
Unaelewa? Nilikuwa naifikiria ile verse, ninakumbuka mstari wa kwanza hadi wa mwisho, kila mstari ulikuwa una mantiki. Kwa hiyo ulikuwa anasema natokea kule mzazi alikolea kwa kuuza gongo, ambako kujiuza na drugs ndo vinu wa mgongo.
Yeah.
Kwa nilikuwa nikiingiza vocal mstari unakuwa mrefu, ndo nikabadilisha nikasema Majengo Sokoni, wazazi wametulea kwa kuuza gongo. Kwa baada ya pale kina Bongela Nyao, washikaji nani, nikikutana nao kila mtu Majengo Sokoni. Ndo baadaye tulipokutoka kwenye mishemishe za matatizo, nilikuwa na Roman wakati na rekodi tunaishi nao. Nilipomaliza kurekodi verse, Stukiza akanambia intro. Alivyokuwa na rekodi pale ndo nikapiga ile Majengo Sokoni kwenye tunaishi nao ya kibabe kabisa.
Oh yeah, ndo ikawa yenyewe.
Kwa hiyo ndo watu wakanambia mzee, hii inabidi. Na nakumbuka hata nyimbo nilikuwa nimerekodi Matango Pori, nilikuwa sijaweka Majengo Sokoni, nilirekodi mwezi wa kwanza 2017.
Yeah.
Lakini siku nataka kuitoa nikamwomba Pancho kwamba bro, nataka nije niongeze kitu.
Yeah.
Kwa nilivyoenda nikaongeza tu ile Majengo Sokoni, nilienda siku nikaenda kuongeza tu ID. Kwa hiyo ndio ikaanza kuondoka hivyo.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Wazazi wametulea kwa kuuza gongo, is it true?
Reflection ya mitaani ya society tunayoishi, ndio maana unaona pale kuna wingi na wazazi wametulea, umeelewa? Tunapokuwa sisi, namchukua mama yake Grayson, mama yangu, mama yako ni mama yangu, umeelewa?
Haihusiani na wewe.
Tunakaa, umeelewa?
Yeah.
Kuna shangazi yangu pengine anafanya hicho kitu. Pia mimi mama yangu alikuwa anauza bagia. Tulikuwa tunauza bagia asubuhi kabla hujaenda shule, inabidi uchukue mfuko wa bagia upeleke Taizi Restaurant. Hamna kitu kilikuwa kinaniuzi, kinanispendi kama hiyo situation ya kupeleka bagia afu unaenda shule au jioni kwenda kuchukua ile hela.
Oh yeah. Uko uzili njiani wewe.
Unapopeleka bagia unakuwa na bagia zako tano za bonus.
Yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Kila siku paki yangu tutakuja anakula bagia zake na chai. Wewe ambaye unataka kupeleka siku za miaka hoteli inabidi uwahi, umeelewa? Kwa hiyo lakini mtaani kuna wengine wanauza pombe za hizi za asili nini, unajua zile. Kuna sehemu inaitwa Masonyeni, kuna sehemu nyingine inaitwa kwa Mama Chame. Ni vilabu vya pombe za asili. Kwa hiyo ndugu mama zetu wengine, ndugu zetu wengine ndo wanafanya hizo kazi na ndo tunakuwa wote unajua mtaani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa naviona navisikia sana.
So mama alikuwa anafanya shughuli moja tu ya kuuza bagia au kulikuwa na shughuli nyingine?
Abi mkubwa yeye alikuwa anafanyaga kazi za plastiki jioni, alikuwa anauzaga mifuko ya plastiki na babu yangu, babu Jafari na bibi yangu. Babu yangu alikuwa na mke wake, alikuwa anafanyaga hizo kazi, baadaye ikaenda akaja kuwa akawa yuko nyumbani, ikabidi aendelee kujishughulisha na kuuza vitafuno kama hivyo. Yeah.
Hela za kusomesha ndo alizitoa kwenye hizo.
Na kusoma bibi mkubwa amejitahidi kupambana sisi kusoma, lakini pia na upande wa wazee, unajua, kwa sababu sisi kwetu kila mtu na baba yake, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa bahati mbaya mdogo wangu Hamisi babake naye alifariki mwaka 96. Mdogo wangu ananifuata babake naye alifariki mzee wetu mwaka 2010. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikilelewa na baba kufikia muda mwingi, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kusaidizana. Baba yetu kufikia alikuwa anaendesha daladala.
Mdogo wako sorry, Hamisi ndo Chui Chui? Au?
Yeah, Miss Chuchu.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulilelewa na baba yake Chui Chui for some time.
Nimezaliwa kwa mzee Songoro Mzugu ambaye ndo Baba yake na Chuchui.
Okay.
Kwa hiyo mwaka 96 akafariki.
Oh yeah.
Kwa mama yetu akaolewa.
Yeah.
Baba yetu anaitwa Saleh Salim Jimba, Mungu amlaze mahali pema, naye ndio baba yake mdogo wetu wa mwisho mwaka 2000. Kwa ndo tumekuwa sasa hivi napata ufahamu, ndo tumelelewa na mzee wangu huyo mpendo. Tumesha naye mdogo wangu wa mwisho mama yangu.
Experience ya kulelewa na baba ambaye sio babako ikoje?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana kwanza kukop, ni ngumu sana kwanza kufata amri zake. Mara nyingi unakuwa pengine unataka kumwambia kila kitu mama, hauwezi au mshirikishi kama vile labda angekuwa babako mzazi, unajua.
Kuna ile kauli
Akitaka kukurekebisha labda unaweza kuona labda huyu jamaa nipendi, unajua zile, au kuna situation kama hiyo.
uliwahi kuona hivyo?
Kuna ugumu sana mara nyingi. Mara nyingi.
But now umekuwa?
But now nimekuja ku realize kwamba ni angalau ni blessing niliyoipata angalau kukaa na wazazi wawili. Unaelewa, kwa sababu angalau nilikaa kwenye njia ambayo imenyoka. Unajua tumesoma madrasa, tukaenda tukasoma O level, tukarudi advance, tukaenda tukamaliza na chuo. Kwa hiyo naona ile nafasi niliyoipata na angalau nashukuru Mwenyezi Mungu ya.
Alikuwa anafanya matukio gani ambayo alikuwa anakufanya uhisi maybe mzee atakuwa hatupendi au hapendi?
Yani unajua mtu anaweza mtoto anaweza kukaa mwaka mzima vizuri tu na mzazi, lakini labda siku moja tu labda ukapigwa kibao hivi ukajisikia imekuuma sana.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kumbe ni situations za kawaida, unajua zile. Kuna sometimes unaweza umechelewa kurudi nyumbani na huja behave, lazima upate adhabu, unajua zile. Kwa lakini inakuwa ni ngumu kuipokea kama vile labda angekuwa baba mzazi. Unajua eh?
Yeah.
Kwa mara nyingi unakuta naye mwenyewe pengine anajivua kwamba anabidi amwachie udili na mama. Kwa mama sasa anadili na hasira yako wewe na hasira yeye alivyosaliwa ndani huko, sasa ndo anakurudia. Kwa hiyo inakuwa adhabu mara mbili, lakini all in all najua ni maisha ya utoto na kukua.
Hili swali najua ni gumu lakini naomba niliulize.
Yeah.
Ulishai experience kumuona baba akigombana na mama, na especially the fact kwamba sio babako, how did you take it?
Yeah, ni hiyo inakuwa ngumu sana, inauma sana na unanielewa, unakuwa unatamani ile issue isitokee, usiwepo, labda usione isitokee, unajua.
Ila ulishaona.
Nimeshawahi ku experience, umeelewa? Na
Utamani kufanya kitu chochote by the time?
ulikuwa mdogo, yani unajisikia labda unaumia tu, una la kufanya, pengine inaweza kawa inaongeza chuki zaidi, unajua zile unakuwa unaona da, huyu mzee vipi. Lakini ukienda ukija ukikua unakuwa unaona kwamba da, ni mambo ya maisha, vitu vya kawaida.
Hey, do you like what you see? Wazo TV, ingia hapo chini YouTube, subscribe kwenye channel yetu. Tunaishi Instagram @wazotv.